Hatimaye sasa ni rasmi, penzi la Jux pamoja na Priscilla linazidi kubarikiwa na vile ambavyo tumeweza kushuhudia harusi yao ilivyoweza kuwa kubwa na ilivyoweza kufana. Hatimaye saizi watu hawa sasa ni rasmi wameweza kuthibitisha kwamba wanatarajia kupata mtoto, ambapo moja kwa moja zilikuwa ni tetesi kufuatia kile ambacho kilikuja kuonekana kwenye harusi yao, lakini pia kwenye sherehe ambapo watu mbalimbali walisema kabisa kwamba Jux pamoja na Priscilla wanatarajia kupata mtoto, ambapo taarifa pia kutoka katika vyanzo tofauti tofauti hasa vya Wambea iliweza kutoa taarifa kwamba Jux pamoja na Priscilla wameweza kupandikiza mtoto kwa sababu wanahitaji mtoto katika kipindi ambacho wao wenyewe wameweza kukipanga, yani azaliwe siku moja pamoja na ya baba yake, yani katika kumbukizi ya kuzaliwa ya birthday ya Jux, basi mtoto huyu ndo atazaliwa. Na mtoto huyu tunaambiwa kwamba ni wa kiume kutokana na hesabu ambazo wamezifanya, na huyu atakuwa ni Jux Junior, yani Juma Junior, mwingine ambaye anaenda kuzaliwa. Sasa yote haya ni mipango ambayo wao wenyewe wameweza kuiweka vizuri kabisa, lakini pia kwa jinsi ambavyo Priscilla anampenda sana Jux, ameweza kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa ni salama kabisa, na mtoto huyu anatarajiwa kuzaliwa Septemba 1, yani ni miezi michache tu imebaki kutokea hapa, kwa sababu mtoto huyu kama nilivyoweza kukueleza hapo awali ni Jux Junior, yani ni Jux mwingine. Kwa hiyo anaenda kuzaliwa tarehe 1 Septemba. Na haya mambo siku hizi yamekuwa kisasa zaidi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ngumu na kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini siku hizi teknolojia imeendelea sana, hivyo wazazi wanakuwa wanapanga kabisa kwamba mtoto azaliwe tarehe gani, lakini pia wanazungumza na wataalamu, wanapiga hesabu zao, kisha jambo hili linafanikiwa kabisa. Sasa wameamua kuachia rasmi picha mbalimbali kama unavyoweza kuziona hapo. Ni picha ambazo zinaonyesha kabisa ujauzito wa Priscilla, na saizi tumbo limesha kuwa kubwa, na hapa katikati pia kuna baadhi ya watu maarufu walishaanza kutupa taarifa kwamba tayari ujauzito wa Priscilla ni mkubwa na ameshaanza clinic, lakini alikuwa akificha kwelikweli, kwa sababu sio kwamba alikuwa hatoki hadharani haonekani, lakini alikuwa anavaa nguo kubwa kubwa ambazo zinaficha maeneo ya tumboni. Sasa katika ile watu mbalimbali wameweza kumpongeza sana Jux kwa sababu huyu ndo mtoto wake wa kwanza, na kipindi hiki chote Jux hakuwahi kuwa na mtoto, hivyo pia kulikuwa kuna story nyingi sana juu ya Jux na kile ambacho pia kilitokea katika mahusiano yake yaliyopita, hasa kwa yeye pamoja na Vanessa Mdee kuwa pamoja kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu lakini bila kupata mtoto, na pale ilipotokea wametengana, wameachana, Vanessa alipoenda kuolewa na Rotimi, basi moja kwa moja akapata watoto, tena si mtoto tu, watoto wawili saizi Vanessa nao. Sasa kwa Jux watu mbalimbali walikuwa na mwandama kwelikweli kwa comment zao, lakini pia kuonyesha kwamba Jux kwamba hana uwezo wa kupata mtoto, lakini imekuwa kuwa ni tofauti kabisa. Katika ile pia watu mbalimbali hasa mashabiki wa Priscilla kutoka Nigeria, mashabiki wa Jux kutoka kila pembe ya Afrika wameweza pia kuweka maoni yao na kuwapongeza katika ile. Hata rafiki wa Jux, mtu wa karibu kabisa, Diamondplatnumz pia naye akaweza kumpatia pongezi katika ile na akaweza kujisikia raha kweli kweli kwa kuona kwamba rafiki yake anaendeleza ukoo, lakini pia jinsi ambavyo wanaenda kupata mtu mpya katika undugu wao, katika urafiki wao. Lakini pia watu wengine ambao wameweza kutoa pongezi ni hawa hapa. Huyu ni Swagidadi, yeye ni meneja wa Jux, akasema Uncle Ray Ojo. Mwingine naye akaweza kuandika kwamba huyu ni Diana, yule ambaye alitrend kwelikweli kwenye harusi ya Jux pamoja na Priscilla, pale ambapo Diamondplatnumz alipokuwa akimtupia sana jicho. Yeye pia akaweza kusema kwamba nimekuweka katika maombi yangu. Ya Young Lunya pia akawapongeza kwa kuandika kwamba Nkombuzi. DJ LB kaandika kwamba hongera sana baba, sherehe zetu zimezaa matukio na matokeo mazuri. Lakini pia mwingine ni Abby Chams, yeye kawapongeza kwa kuambia kwamba Mwenyezi Mungu awalinde na ajifungue salama. Lakini pia Rayvanny yeye pia naye kaweza kucomment kwamba hongereni sana. Fina pia kawapa pongezi. MC Garabi kaandika kwamba final. Aziza huyo alikuwa ni MC pia kwenye moja kati ya shughuli zao, yeye pia naye kaweza kuweka comment yake makopa makopa mengi kweli kweli. Sasa imekuwa ni taarifa njema, lakini pia kila mmoja kaweza kufurahi kwa hiki hapa ambacho kinaonekana. Mtazamo wako ni upi? Tuandikie hapo chini maoni yako, subscribe katika New Trend.